Maandamano tumejipangaje? Sio sisi tuliojipanga. Kuna watu wamepewa kazi ya kulinda amani nchini. Kwa hiyo watawajua tu nani anataka kuanza kuandamana. Na siku hiyo pia kutakuwa na niseme tu openly kwamba utaonekana wewe ukiwa na kidole chako kina wino wala hamna anayekugusa, wewe unaenda kupiga kura, umeshapiga unarudi zako. Kwa hakutakuwa na maandamano. Watu waondoe hofu kabisa, kwa sababu nitataka kusema point blank. Haya maandamano, amesema my brother there Feruz, ni lugha imekuwa perpetuated kwenye social media. Labda ulikuwa hujafika niliposema waandamanaji Gen Z sio nyie hasa mlioko humu, nyie mko fresh. Ni kwa nini Gen Z ya Kenya waliandamana? Wale vijana asubuhi mpaka jioni hana kitu cha kula, hana activity ya kufanya, hana chochote. Ukimwambia nyoka huku anaenda. Hebu kanishushie bodaboda 50 hapa, waambie twende tukaandamane. Hupati. Yuko busy anapeleka watu. Mimi nilikuwa naangalia na kuna mtu aliwagusa anasema akawatikisa, tukamzuia kwamba hao ni maafisa usafirishaji wako busy. Kundi la kwanza ni machinga, kundi la pili ni Gen Z, kundi la tatu, kundi la katika Gen Z wako machinga, wako bodaboda. They are so busy running left and right. You cannot stop them. Wanafunzi nyie, mimi niliandamana kama mwanafunzi na nikapigwa kibao mpaka leo nakisikia. Mzee Mkapa alituita pale, sisi tukiwa chuo kikuu tuliandamana kwa shilingi 55,000. Kwa hiyo kusema kwamba kuna maandamano, unless siyajui maandamano yanaanzaje. Kwanza lazima kuwe na mwanzilishi, yule frontline. Sasa frontline hawezi kuwa Marekani akasema andamaneni. That's another challenge. Frontliner, kuna wenzetu, hata wenzetu hawa waliokuwa wanasema no reform no election, hawazungumzii maandamano. Waulize. Hamna anayesema sisi tunataka kuandamana. Wanasema wao watatafuta mbinu ya kuzuia uchaguzi. Mbinu hiyo mpaka sasa hatujajua. Kwa I'm concerned, yes, hatuwasikilizi Gen Z, lakini masikio yanawasikia. Huko mtaani tuko. Nitawapa tu mfano, tumezunguka nchi nzima brother. Sorry, it might take a little bit of time kwa sababu jambo ni sensitive. Hii tunayosema kutakuwa tu sisi na amani, kutakuwa na askari kwenye viwanja vya mikutano huko Katavi, walikuwa wanatushangaa, nyie mnazungumza nini? Mnapotaja mambo kutakuwa na amani, wao hawajui haya. The population of the nation ni hapa Dar es Salaam, kwa sababu muda mwingi tuko kwenye social life. Kwa hiyo nitaka niseme hilo. La pili, nilizungumzia hii msingi wa utoaji haki. It's very true. It's very true. Haki tena, wakati anaingia Dr. Samia alikuta level ya utoaji haki iko sheke kabisa. So hata mimi nishanikumba pamoja kwamba nilikuwa kiongozi. Mimi nimenyang'anywa kiwanja ni kiongozi, na mtu anakipiga anampa mtu mwingine, na unashindwa ukipata kwa sababu anatengeneza utaratibu ambao wanatumia kama haki, wenyewe mnaona ni haki, kumbe katengeneza sheria ambazo zinakung'oa wewe kwenye nafasi ya kumiliki. Mama huyu ameunda kitu kimoja kinaitwa haki, tume ya haki jinai. Ile imetoa mapendekezo mengi ili turudi kwenye, kuna wafungwa zaidi ya 4500 wameachiliwa. Sasa hivi kesi yako wewe, tena nataka niwaambie kabisa, kama siku 90 hajampeleleza hajakamilisha, you're supposed to be free kutokana na mabadiliko. Kwa tunaenda taratibu. Haki kwa kweli, hata ufanye mazuri mangapi, kama utoi haki, you are dead. Jenga hospitali, jenga barabara, jenga nini, jenga nini, mpe Mtanzania kila kitu, lakini ukimnyima haki yake, nyie wenyewe mnajua hata kwenye ndoa, ukinyimwa haki ile ya nani, ndoa haidumu. Kwa hiyo swala la haki it's a very sensitive. Katiba vis-a-vis kuaminiana, nani sijui alizungumza aliuliza. It's very true. Kabla hatujaenda kwenye mchakato wa katiba wowote, lazima tuanze kwanza kuaminiana. Majadiliano ni kuaminiana. Mimi kama siamini, kwanza mediator. Kwa sababu there have to be a mediator. Tulilipa bunge mediation wakati ule. Mnakumbuka kwa nini katiba ilikwama? Ni kwa sababu baada ya bunge kuaminiana kukakosekana. People waka walk out. Katiba ika spending yote tuliyotumia serikali brother ilikufa. Najua na mpira, lakini nataka kwa hiyo la msingi ni lazima kuaminiana. Hii la kujibiwa kisiasa.
Na I'm glad that you're a graduate. Kuna information zinaitwa need to know. Wewe unaweza kudhani kajibiwa kisiasa, kumbe wanataka ajue hilo kwa sasa, kwa wakati huu. Ukimpa mengi unaweza ukaharibu hali ya hewa. Kuna vichwa ukivipa maneno. Sasa hivi nikitoa neno moja tofauti tu hapa, mtaliona kwenye social media kwa mtu fulani kule, anaanza nasikia ngoja niambie. Huku kafinya macho. Ni kwa sababu hii nchi imefika hapa kwa sababu ya kutunza information. Tanzania, niwaambie ukweli kabisa usiopingika, because hata Marekani wakitaka kujaribu kupenetrate some of the information hawazipati. Na tuendelee kuwasifu watu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama, kwa sababu wanajitahidi sana. The more information you give, unajifunua. Kwa hiyo tukiangalia jamani, msio na wasiwasi, haya maandamano msione, tulieni, ondoeni hofu. Tuna maana ondoeni hofu. Jioni unaona kuna mazoezi fulani yanafanyika. Ukiona tu ya mazoezi unajua hapa siwezi kuna changamoto. Kwa we are trying to protect this nation to the best level, ili Mtanzania uweze kwenda kanisani, uweze kufanya biashara, uweze kuzunguka. Sasa kuna vikundi vya watu wachache vipo vinatamani hii isiwepo. Vipo, lazima niwaambie tu kweli. La mwisho, Bwana Feruzi katupa very tough question kwamba je, tuna mtu kama Raila? Sasa mimi na jukwaa la uchambuzi tujadili, tuweke hiyo ndio mjadala. Who is the best reconciliator in Tanzania as we are talking? Tulikuwa na Mwalimu Nyerere, alikuwa akijitokeza akisema jambo, hata kama mmenyanyua mishipa yenu mnatulia. Sasa who is another person? Tusipo build that person, tutakuwa tunaamini huyu, huyu, huyu. Hamwezi kuamini watu sita saba. They have to be a person. Kwa hiyo mimi nataka moja ya jukumu tunaloanza nalo kama jukwaa, in the next debate, let's bring a person ambaye atajenga. Sawa? Kwamba tukimsikiliza yeye akisema, anaweza kaa Ezekiel, msimshangae hapa. Nadhani nimejibu maswali yote, lakini nataka niwaachie kitu kimoja. Hofu yangu mimi kwa taifa langu la Tanzania, hatuambiani ukweli, tunaogopa kuambiana ukweli, and that's a very dangerous move. La pili, kukiri makosa. Ni wagumu kweli kukiri makosa everywhere, private sector, government, everywhere you go, kwamba bwana, hapa samahani, nimekosea, I don't want, sikutegemea kufanya hivi, tusameane, twende mbele. La tatu ambalo linanitisha zaidi, na hili kwa Gen Z, kusikiliza uongo bila kutafiti na kuuamini. Yaani unasikiliza tu uongo, unasema, unatoa tena, unaenda una amplify sehemu nyingine. That's a very dangerous kwa nation yeyote ile. Kwa ile taifa, kuna mtu alisema inakuwa jinganization. Ujinganization ni kusikiliza tu uongo na kuamini. Kwa mfano nitakwambia kijana yule, toka umetoka nyumbani mpaka hapo umekutana na polisi wangapi? Si mmoja au wawili, labda hujakutana nao. Lakini unasema kuna fear. Tumepunguza hiyo tension ya kusema kuna fear. Ila siku ya uchaguzi lazima kuwe na hiyo fear. Kwa hiyo nitaka hiyo. Na la mwisho kwa Tanzania yangu, wote tutende haki. Tenda haki kwako. Kazi yangu hapa niliyopewa na Chama cha Mapinduzi, tuna kanda 11 za uchaguzi. Kanda maalum ya Dar es Salaam nimepewa kama mratibu. Kwa hiyo na kazi ngumu kidogo. Ndio maana huyo kila akitafuta ngala saa muda hamna, na natakiwa niende kata 102 kuhakikisha uchaguzi tunashinda. Sasa migogoro ya kisiasa tunafanya mijadala moja ni kuzuia vurugu. Majadiliano hutoa jukwaa la pande mbili kujadiliana ili vurugu zisitokee. Sasa ukiona vurugu zinatokea ujue kuna challenge kubwa ya watu kutokaa na kujadiliana. Na huwa nasemaga hii success mojawapo ambayo hata ukisikia wanasema kuna maandamano, kuna mimi nasema hakuna maandamano, sio kwa nguvu wala sio kwa mikwara ya polisi, ni kwa sababu waandamanaji hamna. Sababu kubwa ni kwamba Waandamanaji lazima wawe triggered na kitu. Ukimwambia tu mjengo wa fisadi, lazima unitrigger, uniambie kaiba wapi na kafanya wapi na kimenigusa mimi kweli kweli, nitaamka nitaandamana. Ndio Gen Z. Sasa leo kaambia bodaboda, hebu weka paki bodaboda yako twende tukaandamane, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kuna kuwaga na trigger. Lakini la pili, maslahi ya msingi. Lazima ugundue maslahi gani yanapush ili nyie muende kwenye majadiliano. Katika siasa, pande zinazopingana huweka misimamo mikali. Kila mmoja anasema lazima ni mimi, lazima mimi. Sasa inapofika maslahi yale uliyosema Bwana Mkubwa Ezekiel, nimejifunza pale kwamba sasa hamna kitu kingine kinachoweka sawa, lazima mrudi mkae mjadiliane. Lakini kuna kitu cha uaminifu. Migogoro mikali sana ya kisiasa inatakiwa mpate uaminifu. Amezungumza tena, wanapopotea wale waaminifu na mkachelewa kukosa mjadala, hao wazee aliotaja, au viongozi wa dini wakageuka wanasiasa, uaminifu ukakosekana, mnakosa watu wa kumediate. Matokeo yake lazima mtaenda kwenye conflict. Kwa lazima mfanye mijadala, lakini kuwepo na mtu ambaye ana reconcile, ambaye wote tunamsikiliza. Kwa mfano hapa wote Majid akituambia tutoke, tutatoka, kwa sababu ndio yeye katuleta. Lakini kingine ni majadiliano au makubaliano yanayodumu. Unajua kumekuwa na hivi wananchi waamini. Nakumbuka hata chama changu kimewahi kufanya majadiliano na Chadema na nini, lakini sasa kama hayadumu, wananchi nao wanaanza kuwashangaa, nyie mnajadili nini? Kuna kipindi pale wanasema mnaenda kunywa chai na kutoka. Kwa hiyo lazima something has to be tangible, kina kwenda mbele. Lakini kikubwa zaidi katika majadiliano ni kujenga mfumo wa demokrasia. Majadiliano ni zao la demokrasia, kwamba you have to sit down and discuss ili mfikie mwafaka mnaona yanadumu. Sasa nguvu ya majadiliano kwa Tanzania. Tanzania inaamini katika majadiliano, na wengine hawajui kwa nini CCM ina nguvu. Nataka tu niseme kwa sababu CCM inaamini kwenye vikao, na vikao ni mijadala. Ukiropoka nje ya kikao, wewe tunakuona msaliti, hata kama uliosema ni mazuri. Hiyo lazima liwe wazi. Kwa hiyo sometimes inasaidia kuanzia kwenye shina. Hata tukitaka jambo tumeliona limeamliwa huku juu, tunalirudisha tena kule chini kwenye shina, wakali own ili lipande liwe juu. Sasa hiyo inajenga confidence ya watu kwamba mijadala kama kuna any challenges wanaridhiana kule chini. Kwa hiyo inatengeneza kitu kinaitwa political reconciliation from the beginning. Kwa hiyo hamtakuwa na crisis za debate hapo mbele kwa sababu mmeshajadili huko mwanzo. Lakini lingine ambalo kwa Tanzania nazungumzia, kuna swala hili zima la marekebisho ya sheria na uwepo wa katiba. Imekuwa mijadala mijadala, lakini ukitaka kujua kuna mijadala imesaidia. Kuna kile sijui chama cha vyama vya wanasiasa wanakutana nini, kuna mambo ambayo kwa kweli yalijadiliwa mle na yakachukuliwa na yakasikilizwa, ile balance of win-win yakaingizwa kwenye sheria, sheria ikabadilika. Lakini sio hivyo tu. Swala la katiba limekuwa ni pressure kutoka kwenye vyama vya upinzani sasa. CCM imesha bow down sasa hivi, imesema ina salute. Kwenye ilani ya mwaka huu wameweka lazima katiba mpya, mchakato uanze. Kwa maana yake ni kukubaliana, yani you have to agree to disagree but agree for the best of the nation. Tumeshughulikia kwa mfano swala la muungano, sisi wengine labda hamjui. Swala la muungano ni mijadala. Yaani kuna kamati zinajadili kila siku kero za muungano. Kila tunapoamka na kwenda kunakuwa na kikao cha makamu wa rais na kule makamu wa rais, waziri mkuu wa kule na waziri mkuu wa huku, wana discuss issues. So mjadala unasaidia hizi vurugu. Hata ukisema leo tunataka Tanganyika, tunataka Zanzibar, lakini bado kama haijaingia kwenye kero za muungano, kufika kwake mwafaka itachukua muda sana. Kwa hiyo that's what I wanted to put it. Lakini kwenye mazingira ya uchaguzi, mtakumbuka kulikuwa na interest ya Tume Huru ya Uchaguzi. Much as kuna wengine bado hawako happy, lakini kuna vitu almost 60-70% vimeingia, ikaundwa kitu kinaitwa INEC. Ile INEC uchaguzi wa mwaka huu, na nataka niseme mbele ya jukwaa hili, kuna baadhi ya wanasiasa wabunge wamepambana kweli kuconvince wenzao ili wapite bila kupingwa, lakini sasa ndo wanakula chuya ya kisu, kwa sababu wakipigwa kura za hapana, they are out.
Kura za hapana zikizidi na kura za ndio, unatolewa nje. Wao walidhani kwamba ukimconvince, you may convince an opponent kwamba bwana, wacha mimi niende, wewe baki. Sasa amefanikiwa kweli, amepita peke yake. Sasa anaenda kupambana na no na yes. Sasa unfortunately, na ni warning kali, unfortunately watu wanaweza kaamka wengi wakasema no, kwamba wewe hatukutaki, tunarudia uchaguzi ule, unaanza upya, na yeye anakuwa hayumo kwa sababu ameshakataliwa. Kwa hiyo nadhani hiyo imetokana pia na mijadala, na pamoja kwamba hii itokana na kesi, lakini katika interest ya uchaguzi wa mwaka huu kuna hizo challenges. Sasa nimalizie, maana najua dada Pili ameniangalia kidogo. Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliingia na kitu, lakini watu wote tumekichukulia very light. 4 R's. Mimi naamini hizi 4 R's kama wengi mnazijua, tungeziweka zile zingekuwa ndo msingi wa nchi yetu, tungefika mbali sana. Na 4R natamani ziwe kwenye ndoa, 4R ziwe kwenye biashara, 4R ziwe, ukizichukua 4 R's, 4R ukamweka pembeni Mama Samia ukajifunza 4R, utaenjoy. Kitu cha kwanza ni ile maridhiano, kwamba whatever you do things lazima turidhiane. Mabadiliko, reforms, wewe sio stagnant person. Lazima ukubali mabadiliko. Kuna mtu mmoja akasema hapa, na lazima tukubali jamani, kuna vijana wa sasa hivi kuna vitu hawavielewi. Yaani wakushangaa wewe, saa ingine unaenda unasema pale, sikiliza bwana, unajua sisi tuna imani na kitu. Mimi na imani na Mungu. Kwa hiyo unakuta they don't, wewe ukiconceptualize unaweza kusema huyu ni mhuni, kumbe sio. Hana hiyo generation yake amezaliwa iko hivyo. Ndio hiyo iliwasumbua ndugu zetu Kenya sana, kuto capture ile generation. Sisi nisiwadanganye, tafuta sasa hivi utakuta Gen Z wetu wamejificha kwenye bodaboda, kwenye bajaji. Ukigusa engo, ukitaka kujua wale Gen Z, mgonge bodaboda mmoja. Within 10 minutes 100 wamefika pale. Within 10 minutes huna nguo, washakuvua, washakusearch, washafanya nini, na wakikusamehe sana watakuacha hai. Those are Gen Z. Gen Z wetu wamejiingiza kwenye hizi business. Kuna mtu alitaka kugusa kidogo akataka kuanza kuzuia bodaboda na bajaji. I'm telling you, sasa hivi sisi tuna wanabebwa kama yeah, because their thinking is so little. Kwa hiyo akiamua tu ting, anaamua hapo. Sio kwamba hana akili. They are university graduates, wana degree, wana kila kitu, lakini they are fast movers to make decisions kuliko sisi na mjengo anaambia sasa brother, msikiliza hapa tufanyeje? Yeye hana hapa tufanyeje? Yeye dakika moja. Kwa wale kwanza, hata kwenye mijadala niseme tu kweli, huwezi kumweka nusu saa kwenye mjadala. Humu ndani mwenye Gen Z labda kwa wawili watatu, na kwa sababu ya shule wanachukua pepa, lakini kumweka Gen Z dakika 5, mimi nina experience nao, na kuna wakati kule Iringa wewe unajua. Lakini kuna kitu kimoja kwenye ile 4R za Mama Samia kinaitwa rebuilding. Kabla ya rebuilding kulikuwa na ustahimilivu. Ustahimilivu najua wengi mna resistance. Kuvumilia wengi tunajifunza. Lakini rebuilding, that's the best. Ni lazima ujenge maisha yako ya baadaye, usikae tu. Kwa mfano hii mjadala, tatizo letu wa Tanzania, tukiitwa kwenye events za kama hizi tunakimbia. Hata kuja kusikiliza tu, you earn, you learn and learn. Sisi kazi yetu ni kusepa. Sasa tunakosa, sijui anasemaje, tunakosa kujua kesho yetu ikoje. Kwa mfano nikiuliza humu ndani wangapi wameshiriki kuchangia dira ya taifa, naweza kukuta wawili au watatu, wakati nafasi zilikuwepo. Kulikuwa na kitu kinaitwa haki jinai hapa, Mama Samia alikianzisha. Ile ni interest yetu sisi. Hakuna hata watu walioshiriki, nikiwatafuta naangalia listing ya participants, haki ya nani, sioni watu, naona tu watumishi wa umma nani, lakini wananchi wenyewe kwenye ile, kwa sababu haki jinai ni jinsi gani wewe utaishi na hivi vyombo. And I'm sure most of you don't know kwamba katika ile haki jinai pili, sijui kama waandishi mmefanyia research, watu wamekataa kabisa jeshi la polisi kufanya investigation. Anasema kiundwe chombo separate, yaani tuwe na sisi na FBI kama ilivyokuwa.
Marekani. So that's the thing, we need to participate. Sasa participation yetu sisi ni shida. Nitaka niseme, sijui muda wangu umebaki dakika ngapi?
Muda wako umeisha, tunaongeza dakika moja.
Asante. Nitaka niseme, lakini nitaka nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Kitu kitakachotufanya hata sisi Tanzania twende mbele ni kuheshimu mawazo ya kila mtu. Kusanya mawazo. Mimi katika experience yangu ya kazi, huyo anasema nimefanya kazi nyingi. Nimefanya kwenye NGOs, nimefanya kwenye serikali, nimefanya kwenye private sector, na mimi nilikuwa kabujua kidogo. Nimefanya yani, lakini one of the greatest thing ambacho kimenipa afya nilivyokuwa mkuu wa wilaya. Mwanzoni, ndugu zangu, yule anajua yule. Mwanzoni niliingia na umwamba, lakini nikagundua hawa Wahehe hawa ninaowaongoza kwanza wote machifu. So listen to them. Akiongea maneno 100 msikilize, katika 100 kuna moja la muhimu. Wanafichaga niko kwenye mchezo, kwenye basketball, nilikuwa rais wa basketball, lakini kwenye madini nimewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya madini. Kuna NGO niite, kwenye theology nimesoma dini. Kwa hiyo sio mwepesi hivi, ukinifuata nitakupiga mistari mitatu ya Biblia utageuka, utawaza upya. Kwa hiyo niite mjadala wowote, nikiona una fit in, I'll be there. I'm humble to be here. Asante sana.